Bwana Yesu asifiwe. Nimeanza kufundisha kuhusu maombi. Mtu asiyejua maombi ama asiyejua kuomba ako kwa shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ndio maana naona mara nyingine ibada imeisha hapa, watu wamefanya deliverance, watu wakatapika, wengine wakapiga nduru, mapepo yakawatoka, lakini ukimaliza bado kuna mlolongo wa watu wanataka umuombee mmoja mmoja. Wajua ni nini? Hawajui kuomba. Kwa maindi yao ama kwa akili zao wameweka naenda kanisani nikaombewe. Si vibaya, lakini ni hatari, kwa sababu siku ingine utavamiwa na pepo, uko mbali na pale pa kuombewa. Swali, utafanyaje? Hiyo ndo kitu nimejaribu kutafuta, nikaomba Mungu anipe nitafanyaje. Ikawa lazima nifundishe maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na juzi nilivyokuwa Mabaya Nyundo nilianza kufunza hapo, nikafundisha. Baada ya watu kuomba, hakuna mtu alinifuata niombe, maana kila mtu alijifungua akanyang'ana kutafuta Mungu. Sasa kama umeomba na umeridhika, waenda ombewa nini? Tulivyomaliza ibada, mimi niliona watu wanatoka wakienda, na mimi nikaletewa kikombe cha chai nikakunywa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuna hatari ya mtu hajui kuomba, na kwa moyo wake ameweka neno moja, mimi Jumapili naenda niombewe. Kwa hivyo hata hapo ukisema tuombe, yeye amekaa na kuangalia. Ukisema simameni mje mbele, atakuja tu, lakini kuangalia tu. Anajua tu mkisema amen, sasa amekuja aombewe, maana ndo lengo lake. Okay, nimerudia tena, si vibaya, lakini lazima ujue wewe mwenyewe kuomba. Saa ingine utafanya usiku, hujui kwa mchungaji. Na mimi nimegundua na tabia ya kuzima simu. Vipi utamfanyaje? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Yesu alisema ombeni nanyi mtapewa. Sasa yule aombaye ndiye awezaye kupewa. Sawa sawa.
Amen.
Kuna ndugu hapa tumekuwa tukimwombea Jumanne kadhaa, Jumanne, Alhamisi. Si ndugu umefunguliwa, simama. Ndio maana nilisema uwe hapa, hebu simama. Mtu wa Mungu simama. Si mnamuona huyu? Alishuhudia ile wiki sikuwa, ama watu hawakusikia? Alishuhudia. Haya, huyu ndugu Jumanne tuko naye, Alhamisi yuko hapa, tunawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hiyo Alhamisi ina nafasi kubwa kwa sababu niko hapa mchana kutwa. Sawa sawa, njoo tuombe hiyo siku. Leo ni kujiombea.
Amen.
Usiseme mchungaji amekataa kuombea watu. Anataka ukue. Ukue. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi usije, sijasema usije, lakini nataka ukomae ndio uweze kupambana na yale mazito. Usishinda ndio uje kwa mchungaji. Lakini hata imekuwa desturi, ukiambia watu songeni mbele, anasongea apate kiti kingine akae, ni kuangalia. Anajua moyoni mwake ikimaliza nitaombewa, lakini siku ile itakupata uko mbali na mchungaji, utafanyaje? Leo tutaomba.
Amen.
Hata kama ni saa 2 usiku tutoke, basi wacha tutoke.
Amen.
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 Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nataka nifundishe neno. Nitajaribu, maana ni ujumbe mrefu, nitajaribu kama nitafikia wapi. Maombi. Maombi yenye majibu. Maombi yenye majibu. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma kitabu cha Esther mlango wa 3. Tutaenda milango kadhaa hapo. Nataka kuileta hiyo picha yote vile ilikuwa.
Bwana Yesu asifiwe. Anzia mlango wa 3 hapo mstari wa kwanza. Kitabu cha Esther. Nataka watu watulie wanisikize. Leo nafundisha. Juzi nilifundisha vizuri mambo ya nyundo, nimekuwa mwalimu mzuri.
Nitasoma.
Soma.
Baada ya hayo Mfalme Ahasuero alimwongezea cheo Hamani bin Hamedatha Mwagagi, akampandisha akamwekea kiti chake juu ya maakida wote waliokuwapo pamoja naye. Nao watumishi wote wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakainama na kumsujudia Hamani, maana ndivyo alivyoamuru mfalme kwa habari zake. Bali Mordekai hakuinama wala kumsujudia. Basi watumishi wa mfalme walioketi mlangoni pa mfalme wakamwambia Mordekai, mbona wewe waihalifu amri ya mfalme? Ikawa waliposema naye kila siku asiwasikilize, wakamwarifu Hamani,
Wakamwarifu Hamani. Endelea.
ili kuona kama mambo yake Mordekai yatasimama.
Endelea mpaka 7.
Maana alikuwa amewaambia ya kuwa yeye ni Myahudi. Hata Hamani alipoona ya kwamba Mordekai hainami wala kumsujudia, alighadhabika sana,
Akasikia vibaya.
akaona si shani kumtia mikononi Mordekai peke yake, maana wamemjulisha kabila yake Mordekai. Kwa hiyo
Ukifika 7 utaniambia 7.
Hamani alitaka kuangamiza Wayahudi wote waliokuwa wakikaa katika ufalme wote mzima wa Ahasuero, yaani watu wake Mordekai. 7. Basi mwezi wa kwanza ndiyo mwezi wa Nisana,
Ndio mwezi wa Nisani.
mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puri, yaani kura, mbele yake Hamani siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndiyo mwezi wa Adari.
Bwana Yesu asifiwe. Tuombe. Naja kwako Bwana, nitumie kama utakavyo. Acha Bwana neno hili likawe neno la kuinua watu wako na kuwafungua na kuwajenga, ili utukufu ukapate kukurudia. Baba, ni asante kwa sababu utanitumia. Kwa jina la Yesu tumeomba. Baada ya mambo yote, Mfalme Ahasuero akamuongezea cheo Hamani, akamuongezea mamlaka, akachukua kiti chake akakiweka juu ya viti vya maakida wake wote. Nafikiri alikuwa mkubwa wa polisi, ama akida ni mtu aina gani? Ni waziri? Ni jemedari wa jeshi. Kwa hivyo wako karibu na ule mkubwa wa jeshi mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi, Hamani alipokuwa ameongezewa mamlaka na pia heshima ikaongezeka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ikawa akipita pale mlangoni, watu lazima wainame kama vile wanavyomuinamia mfalme. Lakini pana mtu mmoja anaitwa Mordekai. Mordekai yeye ni Myahudi, na Myahudi siku zote hainamii mwanadamu, anamuinamia Mungu, ama mfalme ambaye amechaguliwa na Mungu peke yake. Kwa hivyo wenzake wakilipoinama, yeye alibaki kusimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa, Bwana asifiwe.
Amen.
Wale wengine wakamshauri Mordekai, bwana, hivi ufanyavyo sivyo, unahalifu sheria ya mfalme. Yeye akakataa, maana Msimamo. Unajua hata sasa kuna watu hawana msimamo na wokovu wao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mahubiri wamekuwa wengi duniani, lakini wote wengi hawakuja kwa ajili yako. Walikuja kuhubiri neno kwa wenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa basi kuna watu ambao wokovu wao hawana msimamo nao. Akisikia ako mbio, hapo hajatulia ako mbio. Tulia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mpaka unasikia wengine wanasema, wakati nilikuwa pale niliona Mungu. Sasa ukaenda wapi? Kama ulimuona Mungu pale, huko ulikwenda unaona nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huko ni kukosa msimamo. Sikia nikwambie, majaribu hayana budi kuja. Na usifikiri yatapita hewani, lazima yakukute wewe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hivyo Mordekai akawa na msimamo na wokovu wake. Wakaona sivyo, tumemwona sikii. Wakaenda kwa Hamani mwenyewe. Wakamwambia Hamani, angalia yule Myahudi bwana anasumbua, anakudharau. Hamani akasikia uchungu, akaona uchungu wake ili utulie, ni amalize Wayahudi wote katika huo ufalme. Sijui ni majimbo 100 na ngapi, wote walioko humo wamalizwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa mfano kama hivi Kenya ilivyo, basi useme Wagiriama wote walioko wamalizwe wote. Kwa hivyo kama wako Kwale huko Turkana, bora kichwa cha Mgiriama mahali kichwa kiondolewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaanza kupanga mipango. Kabla aanze mipango, wakapiga kura, wakazidi kumupa mamlaka makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usijue ya kwamba wanamuinua, lakini wanamuongeza nguvu adui wa Malikia. Maana Malikia Esther alikuwa Myahudi. Hebu endelea sasa, nilikuwa nataka kuweka hiyo picha tu niwalete vizuri. Twende.
Basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katika.
Unaona, amepata cheo, kura imemwangukia, sasa anapeleka fitina juu ya Wayahudi.
Katikati ya mataifa.
Endelea.
Katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya ufalme wako. Nayo sheria zao zimefarakana na sheria za kila taifa.
Namba hadi namba nitajie.
Wala hawazishiki amri za mfalme, kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe.
Na iandikwe ya kwamba waangamizwe.
Waangamizwe. Nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao watakaosimamia shughuli hiyo. Waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi.
Mwagagi, Adui ya Wayahudi, amepata jina lingine.
Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Basi waandishi wa mfalme wakaitwa siku ya 10.
Simamia hapo 12. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda kwa mfalme akaeleza atakacho, kisha akaahidi kuweka pesa kwa hazina ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani maombi yake kwa mfalme ili yapate nguvu, akaongeza na pesa. Mfalme bado anafikiria hayo maneno, huku anaambiwa nitaweka na pesa ili kuisimamia hiyo shughuli ya kuwaangamiza.
Bwana Yesu asifiwe. Mfalme akasikia vizuri, akatoa pete yake akamupa, ili kikiandikwa chochote, rubber stamp ilikuwa ni pete ya mfalme. Haya, yule mchawi wako ameongezwa cheo na we hujui kuomba. Maana hapo mwanzo alikuwa hana cheo na alikuwa akikubabaisha, leo amepandishwa cheo. Vipi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wacha kuregarega. Fikiria kwa makini. Je, ashapandishwa cheo sasa na pete ya mfalme, yaani mkuu wa mapepo amemupa na pete yake, nenda ushambulie. Utabaki? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini tutabaki kwa sababu tunaye Mungu.
Amen.
Mungu aliye mbinguni atatusikia tujapoomba. Endelea pale baada ya kupewa pete.
Basi mwandishi wa mfalme,
Nikwambia leo tutasoma kusoma kwenyewe.
wakaitwa siku ya 13 ya mwezi wa kwanza, na barua zikaandikwa
Barua zikaandikwa
kama vile Hamani alivyoagiza vyote,
kama Hamani alivyoagiza, maana amepewa mamlaka yote. Kwa nini? Pete amekabidhiwa. Kwa hivyo amekuwa yeye ndo mfalme mdogo pale, na lengo lake ni kumwangamiza mtu asemaye Yesu ni Bwana.
Alivyoagizwa vyote kwa makaida wa mfalme na waliwali waliokuwa juu ya kila jimbo na wakuu wa kila taifa, kila jimbo kwa mwandiko wake,
Na wakuu wa kila taifa, kwa kila jimbo kwa mwandiko wake,
na kila taifa kwa lugha yake,
na kila taifa kwa lugha yake.
Zikaandikwa kwa jinsi ya mfalme
Ikaandikwa. Unaona hapo, kwa jinsi ya mfalme kuna mabadiliko yanafanywa.
Ahasuero.
Hizi Biblia tukinunua tuwe makini. Ukisoma Biblia ile ya zamani, yangu ile ya zamani, ndio maana nimekuja na mbili leo, inasema zikaandikwa kwa jina la mfalme, lakini za sasa wametoa neno nini moja wakaweka S. Kwa hivyo kuna mabadiliko polepole yanafanywa ndani ya Biblia. Kuwa msomaji wa neno. Bwana Yesu asifiwe. Maana nilikuwa nikiangalia huku naona hapana, nikaleta zote mbili, nikawa nachagua nisome huu nisome hapa, nikapata hapa kunasema ikaandikwa kwa jina la mfalme, lakini huku kwingine inasema kwa jinsi ya mfalme.
Jinsi mfalme.
Kuna vitu vinadondolewa kwa Biblia, mjue adui amesimama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Kwa jinsi ya mfalme Ahasuero na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Na kutiwa muhuri kwa pete yake.
Barua zikapelekwa kwa mikono ya
Zikapelekwa kwa mikono ya matarishi
matarishi mpaka majimbo yote ya mfalme,
mpaka majimbo yote ya mfalme,
kuangamiza Wayahudi wote,
kuangamiza Wayahudi na kuwaua,
na kuwaua, na kuwafisha vijana kwa wazee, watoto wachanga na wanawake pia. Siku moja, yaani siku ya 13, ya mwezi wa 12, ndiyo mwezi wa Adari,
Siku ya 13 ya mwezi wa 12, ndio mwezi wa Adari, na kuyachukua mali yao kuwa nyara.
na kuyachukua mali yao kuwa nyara.
Waangamizwe kabisa, kwa sababu mmoja amemdharau Hamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama ni wewe ungefanyaje? Nauliza, kama ni wewe ungefanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Maana barua zishaandikwa, zishakwenda kila mahali, zimepelekwa, waangamizwe tangu Hamani na nyumba yake, baba yake na wajomba na wale wote wa kabila yake, wote waangamizwe, kwa sababu kuna mkubwa amepandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuna vile wangeshika panga wakawapige, ni wachache. Ikiangaliwa zaidi wanaishi kwenye nchi yao, maana Wayahudi wametoka kwa nchi yao kupita. Biblia inasema wako ni watu wa uhamisho, walikuwa uhamishoni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa utafanyaje? Uko kwa nchi ya watu. Halo, mwambie mwenzako jua kuomba.
Jua kuomba.
Jua kuomba. Soma mlango wa pili, anzia hapo 1. Mlango wa 4. Mlango wa 4. Tumeanza 3, sio? Anzia 1 hapo 4. Leo tutasoma kote. Twende.
Esther 1:4.
4:1.
4:1.
Tumeanza 3:1. Haya twende.
Basi Mordekai alipojua mambo yote yaliyofanyika, alizirarua nguo zake,
Alizirarua nguo zake, akajivika gunia pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu, kwa sababu ya uchungu, maana amejua mambo yametendeka na yamekamilika, hakuna vile nitahepa.
akajivika gunia, pamoja na majivu, akatoka hata kufika katikati ya mji, akalia kwa sauti kuu ya uchungu,
Akabidi aanze kupiga nduru ili Mungu amusikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anasaidiwa na sauti yake kuipaza mbele za Mungu. Maana kama ni mfalme, milango imefungwa. Biblia inasema hakuna aingiaye wala atokaye kwa nyumba ya mfalme, na unless yule ameitwa. Na Mordekai hajaitwa, na yule ataingia kinyume cha sheria hizo auawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni wapi angeenda? Biblia inasema akatoka, akapaza sauti yake mpaka katikati ya mji, akilia kwa sauti ya uchungu. Endelea
Pia akafika hata mbele ya mlango wa mfalme,
Akafika mpaka mbele ya mlango wa mfalme,
maana hakuna awezaye kuingia ndani ya mlango wa mfalme hali amevaa magunia.
maana hakuna awezaye kuingia hali amevaa magunia. Sasa nikiitwa kwa Ruto, sitetee mpaka niangalie nimevaa vipi na nimenyolewa vipi. Je, kiatu cha nyiririka cha kufika Ikulu? Hivyo ndivyo ilivyokuwa. Kama una magunia huruhusiwi kuingia huko, kunaingia walio smart. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mbinguni kunaingia watakatifu, hata kama wana magunia, hata kama wana marakaraka, lakini ndani ya mioyo yao ni watakatifu. Twende mbinguni.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ehe, endelea.
Na katika kila jambo ambako amri ya mfalme na mbiu yake imewasili, palikuweko msiba mkuu kwa Wayahudi
Palikuweko msiba mzito juu ya Wayahudi. Mahali popote barua imefika, watu walikuwa na msiba. Bwana Yesu asifiwe. Wanamulilia Mungu peke yake aokoe maisha yao. Wacha kulilia mbunge wala kansela, lilia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu akikuokoa hata kutangaza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Soma soma mtumishi, nimesema utaje namba, ukifika namba taja.
Na kufunga na kulia na kuomboleza, hata na wengi wakalala juu ya gunia na majivu.
Na kufunga na kulia na kuomboleza, hata wengine wakalala juu ya gunia. Wamefunga, wanalia, wanaomboleza mpaka wakalalia gunia, wakaacha magodoro yao mazuri ya pesa nyingi, kwa sababu imebakia Mungu. Imebakia nani? Mungu.
Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea mtu wa Mungu.
4.
4.
Basi wajakazi wake Esther na wasimamizi wake wa nyumba wakamjia wakampasha habari,
Wakamjia wakampasha habari Esther.
naye malkia akahuzunika mno, akampelekea Mordekai mavazi ili kumvika na kumwondolea gunia lake, walakini yeye asikubali.
Kumuondolea gunia, asikubali. Simamia hapo. Ni mstari wa ngapi huo?
Huo ni wa 4.
Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna watu ukipatwa na shida wanakufariji ile ya mdomo, lakini hakuna la ziada. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ule uchungu alikuwa nao ulikuwa unahitaji faraja ya kumfanya asife. Na hata leo wako watu wana pole ya mdomo tu, lakini zaidi ya hapo hakuna kitu. Pole dada, pole dada, pole dada, pole dada. Mungu akutetee. Mungu akutetee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini zaidi ya hiyo hakuna kingine. So Mordekai akakataa, kataa faraja za umbea.
Amen.
Kataa faraja zisizo na msaada.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Mordekai akakataa. Akakataa. Mavazi mazuri mmeniletea ndio, nivae ningoje kifo? Hapana. Nabaki na gunia langu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vingine mpaka uamue. Nani? Mpaka uamue. Ndio tutakuombea, ndio tutakufungia, lakini maamuzi yako ni yapi?
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mordekai amesema sitaki kuondolewa gunia. Wakafanyaje?
5. Kisha Esther akamwita Hataki,
Akamuita Hataki,
msimamizi wa nyumba mmojawapo wa mfalme aliyemwagiza mhudumu Esther. Akamtuma kwa Mordekai.
Akamtuma kwa Mordekai
ili ajue mambo hayo na maana yake ni nini.
Si ndio? Kwa sababu gani amemtuma tena? Kwanza kukataa kitu kilichopewa na bibi ya mfalme ni dharau. Na yeye amekataa, na si kwa siri, hadharani, kwa maana anajua uchungu alionao. Muulize mwenzako, unajua uchungu wa hiyo shida ulionayo? Bwana Yesu asifiwe. Nasema muulize, je, unajua huo uchungu wa hiyo shida ulionayo? Haya, maliza ukisema haujui uchungu, maana ungejua ungeomba.
Haujui uchungu, maana ungejua ungeomba.
Ungeomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ungengoja kuombewa tu, wangekukuta uko mbele ya safari. Endelea.
6.
6.
Basi yule Hataki akatoka nje kumwendea Mordekai.
Akamrudia Mordekai tena. Soma, soma, soma.
Kwenye uwanda wa mji ulipo mbele ya mlango wa mfalme. Naye Mordekai akamweleza yote yaliyompata na hesabu ya fedha Hamani aliyoahidi.
Aliyoahidi pia akamwambia hivi,
kulipa katika hazina ya mfalme ili Wayahudi waangamizwe.
Ili Wayahudi waangamizwe. Endelea.
Pia akampa na nakili ya andiko la mbiu kuangamiza
Nakili ya andiko ya hiyo mbiu pia akaipeana,
ili iliyotangazwa Shushani, ili amwonyeshe Esther na kumweleza tena amwagize aingie kwa mfalme kumsihi na kumwombea watu wake. Basi Hataki akaja akamwambia Esther maneno ya Mordekai. Ndipo Esther akasema na Hataki, akamtuma tena kwa Mordekai kusema, watumwa wote wa mfalme wanajua sana, hata na watu wa majimbo ya mfalme, ya kwamba mtu yeyote akiwa mwanamume au mwanamke atakayemjia mfalme katika ua wa ndani wala hakuitwa, kuna sheria moja kwake.
Kuna sheria moja kwake. Yani watumwa wa mfalme na watu wa majimboni wanajua kwamba mtu kama hajaitwa kuna sheria moja kwake. Ni gani?
Ni kwamba auawe.
Ni kwamba auawe.
Isipokuwa yeye ambaye mfalme
Isipokuwa yeye ambaye
atamnyoshea fimbo.
Mfalme atamnyoshea fimbo ya dhahabu Ili aishi, wala
ya dhahabu ili aishi, wala mimi sikuitwa niingie kwa mfalme yapata siku 30.
Mimi sijaitwa. Yapata siku 30 sijaitwa. Malikia mwenyewe siku 30 hajaitwa. Halo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna haja ya kujua kuomba, kwa sababu wamefikiria njia nzuri ni kumtuma malikia na malikia hajaitwa na mumewe siku 30, na sheria imewekwa. Kwa hivyo Ahasuero mahali yako anahudumiwa na vijakazi.
Kusudi maagizo ya Hamani ya kuwaangamiza waokovu yatimie. Nakwambia hayatatimia.
Amen.
Mwaka huu hayatatimia.
Amen.
Hata kama walitoa sadaka kiwango gani, nakwambia hayatatimia.
Yes. Amen.
Endelea.
12.
12.
Basi wakamwambia Mordekai maneno ya Esther. Naye Mordekai akawaagiza wampelekee Esther jibu la kusema, wewe usijidhanie kuwa wewe utaokoka nyumbani mwa mfalme.
La kusema, Usijidhanie kwamba utaokoka nyumbani mwa mfalme, maana wewe pia ni Myahudi.
Zaidi ya Wayahudi wote. Kwa maana wewe ukinyamaza kabisa, wakati huu, ndipo kutakapo watokea Wayahudi msaada, na wokovu kwa njia nyingine,
Ukinyamaza kabisa wakati huu, ndipo kutatoka msaada na wokovu kwa njia nyingine,
ili wewe utaangamia pamoja na mlango wote wa baba yako.
ila wewe utaangamia pamoja na mlango wote Wa baba yako. Hebu simamia hapo kidogo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani Mordekai anamuelezea Malikia ukweli wa maneno. Usijione wewe umeokoka, unaomba Mungu anakufunulia, ukasema hakuna haja ya kufunga na kutafuta Mungu, wajidanganya. Maana hautaokoka ndani ya nyumba ya huyo mfalme, ila utaangamia. Na kwa sababu hiyo hapo hapo Mungu atatoa njia ya kuwaokoa watu wake. Usisahau majimbo yote yalikuwa yanaomba. Bwana Yesu asifiwe. Majimbo yote yanaomba, yameelekeza mioyo yao kwa Mungu, hakuna kwa mfalme, maana mlango wa mfalme umefungwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wokovu wakati wa kuomba ni sasa, na kama si sasa ni sasa hivi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kupeleka pesa kwa waombezi na kudanganywa. Jifunze kuomba.
Amen.
Endelea pale, usikie kazi inaanza.
Walakini ni nani ajuaye kama wewe hukujia ufalme kwa ajili ya wakati kama huo? Basi Esther akawatuma ili wamjibu Mordekai, uenende ukawakusanye Wayahudi wote.
Sikiza hilo jibu, uenende ukawakusanye Wayahudi wote, wafanyeje?
Waliopo hapo Shushani,
Shushani,
mkafunge kwa ajili yangu,
mkafunge kwa ajili yangu,
msile wala kunywa,
msile wala kunywa, muda wa siku tatu, usiku wala mchana,
muda wa siku tatu, usiku wala mchana, nami na wajakazi wangu, tutafunga vile vile, Kisha nitaingia kwa mfalme,
nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria,
kinyume cha sheria, nami nikiangamia, na niangamie.
nami nikiangamia na niangamie. Yaani maamuzi ya Esther yamekuja kwa njia ya kumwalika Mungu.
Yes.
Maombi yamutangulie, alafu yeye afuate. Miungu na marufuku za mfalme zitavunjwa vunjwa na maombi. Yaani mfalme atasahau kwamba aliweka marufuku. Akija akikumbuka amemaliza kuongea na malikia.
Amen.
Halo.
Amen.
Maombi yanafanya kazi yakiombwa kwa moyo wa kutaka.
Amen.
Si yale ya kuambiwa omba. Wewe mwenyewe utake kuomba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea pale.
Basi Mordekai akaenda zake, akafanya yote kama vile Esther alivyomwagiza.
Akafanya yote kama Esther alivyomwagiza. Alafu
17 imeisha hiyo.
Shika ingine. Twende. Nimekwambia leo nawafundisha hawa maombi yafanyayo kazi.
Imeisha 17.
Tuko wapi?
Hiyo 4, Esther 4:17 ndio mwisho.
Ruka hiyo ingine, anza hiyo 5. Wewe soma, nimekwambia utasoma leo. Leo lazima usome.
Sawa, 5:1.
Nataka watu waelewe Kazi ya maombi. Esther sasa ameagiza watu wafunge, si ndio?
Yes.
Ameagiza watu wafunge majimboni kote. Lengo wanamuombea Esther. Esther aende kwa mfalme, amwambie mfalme maneno ya Wayahudi wanaangamizwa na kumewekwa sheria kupita huu mlango edha ufe. Lakini anasema kwa sababu ya maombi, nikiangamia na niangamie. Sasa kufunga. Mwambie jirani yako, ulifunga lini wewe? Mara ya unatandika sima tu. Funga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa mlango wa 5.
5:1. Ikawa siku ya tatu Esther alijivika mavazi yake ya kifalme.
Watu wakaanza kuomba, akangoja maombi yakolee. Akangoja maombi yakolee. Siku ya tatu kila mtu atakuinua mguu huwezi. Umetulia pale, hujakula, uchungu uko ndani, na ombi unaomba. Sasa maombi yamekolea. Esther anavaa mavazi. Sasa Esther anavaa mavazi kwenda kutetea watu wake.
Ya kifalme.
Kuna watu hapa wamependa sana kutetea jamii zao, lakini hawana plani ya maombi yao.
Yes.
Hawana. Dakika moja tu, baba naja kwako, namleta baba yangu mtete. Hata maombi hayajakolea bado, hayajashika kasi, hujajitakasa bado, haujajinyenyekesha kwake ili akaanza kukusikiza. Ushaanza kuboboka, baba yangu. Baba yako ana nini? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi yanaenda na mpangilio. Esther akaambia kafungeni siku tatu, kisha akangoja siku ya tatu akaanza kuvaa mavazi. Hebu twende, anavaa mavazi
Mavazi yake ya kifalme, akasimama katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme.
Ako katika ua wa ndani wa nyumba ya mfalme.
Kuielekea nyumba ya mfalme.
Huyu ndo mfalme huyu.
Naye mfalme akaketi juu ya kiti chake cha enzi katika nyumba ya mfalme kuelekea mlango wa nyumba.
Na Esther ako hapa.
Ikawa mfalme alipomwona Malkia Esther amesimama uani, yeye akapata kibali machoni pake.
Uani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jibu la kwanza la maombi, akapata kibali kwa mfalme. Maana hiyo marufuku ni kwamba fimbo ni mbili, ya dhahabu na ya shaba. Ukinyoshewa ya shaba, watakao kuchukua wanakufunika na nguo nyeusi ukatundikwe, maana hujakubaliwa kuingia. Lakini Malkia amekutwa uani, amesimama kwa nia ya kusema liwe liwalo, lakini watu wangu niwatetee, na kama nitaangamia, acha niangamie leo, niwe wa kwanza. Akasimama muani katika ua huo, Mungu akateremsha nguvu, akamgeuza mfalme nia ya kuua, akamwonyesha fimbo ya dhahabu. Malkia akapata kibali.
Amen.
Akapata kibali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka ana siku ngapi? Hali wala hanywi, na wajakazi wake nao huko na majimboni kote wameng'ang'ana. Bwana mtangulie, Bwana Yesu mtangulie, enda pamoja naye, fika naye Baba, kaonekane. Oh, maombi, maombi.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa napenda heri kung'ang'ania maombi,
Maombi.
heri ung'ang'anie maombi.
Maombi.
E maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Kitu chochote.
Omba bila kujali. Rarua maombi, hata kama ni usiku kucha hutalala mama, omba.
Amen.
Maana maombi ndo silaha ya kipekee ya kumfanya shetani aogope maisha yako.
Hey.
Sasa Esther amepata kibali, tumeona eh? Endelea.
Mfalme akamwambia Malkia Esther, wataka nini?
Sikiza kiapo. Amejisahau. Mungu amemfutilia mbali mawazo ya kuwa Wayahudi. Sasa amejisahau. Sikiliza, endelea kusoma.
Nayo ni haja gani ulio nayo?
Ni haja gani ulionayo?
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Utapewa hata nusu ya ufalme.
Esther akasema, mfalme akiona vema na aje leo Mfalme na Hamani kwenye karamu niliyomwandalia.
Akasemaje? Akiona vyema Aje leo mfalme pamoja na Hamani kwenye karamu. Yaani anamwalika mpaka adui wake kwenye hiyo karamu ya divai. Ingekuwa ni wewe ungesema tayari nataka wawawe wote wanaochochea watu wangu. Hapana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ndo kunaingia ule msemo wa Wagiriama wa kusema sahake ngwana mahe. Yaani chawa ili umuue mwekee mate hapa, atabana pale aone ako salama, kumbe unammaliza. Akaalikwa na Hamani mwenyewe, njoo karamuni. Hai, njoo urie. Njoo. Njoo ule. Peana barua tu uwawe. Njoo unapika chakula mje mule. Endelea pale.
5.
5.
Basi mfalme akasema, mhimize Hamani, ili ifanyike kama Esther alivyosema.
Uhimize Hamani Ifanyike kama Esther alivyosema.
Hivyo mfalme na Hamani wakafika katika karamu ile aliyoandaa Esther.
Simama. Simama.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Simama. Simama mama, simama. Simlete kiti chako hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Napenda kuhubiri na mifano. Keti hapa mama. Huyu ndo Esther sasa huyu. Ako hapo. Ako hapo. Huyu ndo mfalme. Huyu sasa ni Hamani. Wameandamana. Wanaenda kwa karamu. Nendeni kwa karamu. Simama uwakaribishe. Adui wa Wayahudi ako nyuma. Wape viti ama kaeni hivi ndio viti vyenu hivi. Wakakaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wamekaa. Mama anza kuwapa maji ya kunywa. Esther anza kuwapa maji ya kunywa. Wape. Si nikupe maji hapa. We nawe unachelewa wewe. Wape. Waambie haya, chukueni maji mwanze kunywa. Wamealikwa, lakini ujue ndani ya huu moyo unajua kabisa ombi niombalo ni kwa sababu ya Hamani.
Amen.
Maana yeye ndiye adui wa adui wa watu wangu. Akawakaribisha. Soma pale kabla hawajaondoka.
Basi mfalme akamwambia Esther,
Akamwambia Esther mara nyingine,
pale penye karamu ya divai,
pale kwenye karamu ya divai, Hoja yako ni nini?
dua yako ni nini? Nawe utapewa, na haja yako ni nini?
Nawe Utapewa. Ni mfalme sasa anamwambia Esther, utapewa Hata nusu ya ufalme utapewa.
hata nusu ya ufalme. Utafanyiziwa.
Akasemaje?
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Utafanyiziwa. Endelea.
Esther akajibu na kusema,
Akajibu na kusema ingine,
dua yangu ni hai na haja yangu ni hii.
Haja yangu ni hii.
Ikawa nimepata kibali machoni pa mfalme,
Ikiwa nimepata kibali machoni pa mfalme,
akaona vyema kunipa niombalo na kunifanyizia haja yangu. Na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayowaandalia,
Na aje tena mfalme na Hamani kwenye karamu nitakayowaandalia.
Kesho nitafanya kama vile mfalme alivyosema. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha,
Kwa furaha, akijiona sukari. Nendeni mkae. Hamani anaenda na furaha, anarudi na furaha. Maana tena tumealikwa mara ya pili, Nani mwingine? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa amemaliza mchuzi hapa tena, Malkia anasema mje tena kesho, nitaandaa kama vile mfalme atakavyo, njoni. Hamani akatoka kifua mbele akijisikia sukari. Ni nani mwingine kama mimi? Niko na mfalme karibu karibu, asijue Mungu anapanga nini. Bwana Yesu asifiwe. Endelea pale.
9. Basi Hamani alitoka siku ile kwa furaha na ukunjufu wa moyo.
Na ukunjufu wa moyo.
Lakini Hamani alipomwona Mordekai mlangoni pa mfalme, kwamba hasimami wala kutetemeka, mbele yake,
Akifika pale mlangoni, Mordekai ametulia kwa kiti chake, hasimami, hatetemeki, hafanyi lolote.
Alijaa ghadhabu juu ya Mordekai.
Akajaa ghadhabu juu ya Mordekai. Alafu
Walakini Hamani akajizuia, akaenda zake nyumbani
Kenda zake nyumbani.
Akatuma kuwaita rafiki zake,
Akaita na rafiki zake, njoni.
Na Zereshi mkewe.
Na Zereshi mkewe. Anaonekana mkewe alikuwa na kidomodomo. Wanawake wa kimbelembele. Akaita na Zereshi mkewe, akaweka kikao.
Naye Hamani akawasimulia habari za fahari ya mali zake,
Akawapa kwanza habari ya mali zake
na wingi wa watoto wake,
na wingi wa watoto wake,
nayo mambo yote pia ambayo mfalme
na mambo yote ambayo mfalme amemfanikisha katika hayo,
amemfanikisha katika hayo, na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wa mfalme.
na jinsi alivyompandisha juu ya maakida na watumishi wote. Alafu
Zaidi ya hayo, Hamani akasema, naye Malkia Esther hakumkaribisha mtu yeyote pamoja na mfalme katika karamu
zaidi ya hayo, Hamani akasema, Malkia Esther mwenyewe hajamkaribisha mwingine aende na mfalme katika karamu, ila mimi peke yake
aliyoiandaa, ili mimi peke yangu, hata na kesho pia nimealikwa naye pamoja na mfalme.
Hata na kesho nimealikwa naye tena. Adui anajipiga kifua akijisikia nimeshinda, asijue kuna Mungu juu. Na hivyo ndivyo warogi wako wanavyofanya, ndivyo wenye majini wanaosumbua kanisa la Mungu wanavyojipiga kifua. Kuna haja ya kuomba, maana Mungu ndiye atakayekutetea. Bwana Yesu asifiwe. Hebu endelea hapo. Zereshi anajibu,
Bali haya yote yanifaa nini pindi nimwonapo yule Mordekai Wayahudi ameketi mlangoni pa mfalme?
yanifaa nini haya nikimwona yule Mordekai huyu Mordekai hana maana.
Basi Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote,
Sikiza kimbelembele ndiye huyo Zereshi mkewe,
na ufanyiziwe mti wa mikono
na ufanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, kesho asubuhi
50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake.
uongee na mfalme kusudi Mordekai atundikwe.
Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi
Ndipo, hebu simama hapo. Ndipo utaingia na kicheko kwenye karamu ya mfalme huko Malkia amewaalika, lakini kabla ya hapo tundika huyo. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unajua ulichopangiwa na wakora wako? Wao wachawi wako, unajua walichokipanga? Unajuaje kama wametengeza mti wa kukutundika jioni ya leo na wewe hujui kuomba? Iko haja ya kuomba, maana maneno haya yalifanyika lakini hayakufaulu kwa sababu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Endelea, soma mstari mmoja mmoja baba.
yes.
Twende pole pole. Endelea hapo. Umepotea.
Basi
Network iko chini. Zereshi mkewe.
Zereshi mkewe akamwambia na rafiki zake wote, na ufanyiziwe mti wa mikono 50 urefu wake, na kesho asubuhi useme na mfalme ili Mordekai atundikwe juu yake.
50 Atundikwe juu yake.
Ndipo utakapoingia kwa kicheko pamoja na mfalme karamuni. Basi palikuwa hilo lilimpendeza Hamani, akaufanyizia ule mti.
Hilo likampendeza Hamani, tayari akatuma kutengeza mti huo tayari, maana amepata shauri la maana. Yule kafiri pale mlangoni aondoke, yule mpuzi pale mlangoni aondoke, ndo nipite nikifurahi, wale wengine wakinitetemekea, maana mimi ni mkubwa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini je, Mungu naye alikuwa anapanga nini? Maana watu wake wanamuomba. Kuomba ni kuzuri, jifunze kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Endelea ndugu, endelea. Naona wameanza kusinzia sasa hivi, tunaingia kwa maombi. Endelea.
6:1.
6:1.
Usiku ule mfalme hakupata usingizi, akaamuru aletewe kitabu cha maandiko ya taarifa, nayo
Bwana Bwana Yesu asifiwe. Huku anatengeza muti, huku anachonga muti, kule mfalme amenyimwa usingizi na Mungu. Vita vimeingiliwa na mwenyewe. Mwambie jirani yako, vita vina mwenyewe.
Vita vina mwenyewe.
Ondoa hiyo wasiwasi yako. Bwana Yesu asifiwe. Huku Hamani ameagiza muti utengenezwe tayari, afike aulize swali asubuhi na mapema, Mordekai atundikwe, saa ya lunch ikifika aende kwa furaha na kicheko. Lakini kule mbele Mungu ametangulia huko, mfalme amekosa usingizi, anauliza vitabu vya taarifa.
Taarifa nayo yakasomwa mbele ya mfalme.
Yakasomwa mbele ya mfalme.
Mbili.
Mbili.
Ikaonekana kuwa imeandikwa ya kwamba Mordekai aliwachongea Bigthana na Tereshi
Imeandikwa. Aliwachongea Bigthana na Tereshi wasimamizi wawili wa mfalme,
wasimamizi wawili wa mfalme, katika hao waliolinda mlango, waliotaka kumtia mikononi mfalme Ahasuero.
katika hao waliolinda mlango, walitaka kumtia mikononi mfalme ili ashambuliwe. Mordekai akagundua hiyo siri, akaenda akamwambia mfalme. Wakati huo mfalme akapata njia, akawakamata wale, hakushambuliwa. Ikawa kumbukumbu kwa kitabu cha mfalme. Sasa usiku wa leo ameona hiyo kumbukumbu. Kuna nini kiliendelea? Soma.
Mfalme akasema, Je, ni heshima gani au jaha gani Mordekai aliyofanyiziwa kwa ajili ya hayo?
Akasemaje? Aliyofanyiziwa Kwa ajili ya haya aliyonitendea. Huyu ni jaha gani?
Watumwa wa mfalme waliomhudumu wakamwambia, hakuna alilofanyiziwa.
Hakuna alichofanyiziwa, bali alichongea, akarudi pale mlangoni, akaendelea kuwa bawabu pale, hakuna chochote, japo alifanya jambo la maana. Endelea hapo, kuna jamaa atafika hapo.
Mfalme akasema, yupo nani behewani?
Hamani amefika behewani, amesimama hapo anangoja kuitwa.
Ikawa Hamani alikuwa ameingia katika ua wa nje wa nyumba ya mfalme, asema na mfalme ili kumtundika Mordekai juu ya mti ule uliomwekea tayari.
Simamia hapo. Bwana Yesu asifiwe. Huku mfalme anapewa taarifa kwa sababu akili yake imechanganyikiwa. Mungu anamfundisha cha kufanya. Adui amefika, Ako behewani tayari ili aingie aseme na mfalme Hamani, Mordekai atundikwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huku mfalme anapewa taarifa ya mazuri ya yule unayetaka kumwangamiza aliyomtendea mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Akasemaje mfalme hapo? Hebu sikia vile atajibu. Sikia.
Basi watumwa wa mfalme wakamwambia, tazama, Hamani yupo amesimama behewani.
Yupo amesimama behewani.
Mfalme akasema, na aingie.
Mfalme akasema, na aingie haraka, asichelewe.
Basi Hamani akaingia.
Jamani kajiwasilisha.
Mfalme akamwambia, afanyiziwe nini yule ambaye mfalme apenda kumheshimu?
Simamia hapo kwanza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani umepeleka habari na hata zako hujazisema, unaulizwa swali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameni, kuna Mungu. Maombi yakiombwa vizuri, Mungu hujibu. Ameingia na habari zake za kibinafsi, hajasema, anaulizwa afanyiziwe nini yule ambaye apenda kumheshimu mfalme. Kama ni wewe utasemaje? Si utajiona ni wewe tu? Kumbe Mungu ameweka fumbo. Bwana Yesu asifiwe. Soma, soma mtu wa Mungu.
Hamani akasema, akasema moyoni mwake, ni nani ambaye mfalme apenda kumheshimu kuliko mimi?
Akasemaje? Moyoni mwake kwanza. Nani? Kuliko mimi.
Basi Hamani akamwambia mfalme, yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Na aletewe mavazi ya kifalme ambayo mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambayo mfalme humpanda mwenyewe,
Na aletewe mavazi ya kifalme mfalme amezoea kuyavaa, na farasi ambayo mfalme amependa kumupanda,
ambaye ametiwa taji ya kifalme kichwani.
ametiwa taji ya kifalme kichwani.
Na yale mavazi na yule farasi akabidhiwe mkononi mmojawapo wa maakida wa mfalme aliyemstahiki, ili makusudi amvike yule ambaye mfalme apenda
Wa maakida Amuvike yule ambaye mfalme anapenda kumheshimu.
kumheshimu.
Moyoni mwake anasema ni mimi leo navaa ya kifalme, kumbe sivyo. Hey, jameni, kuna Mungu.
Amen.
Ukiomba maombi yako vizuri, kuna Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea hapo.
Na kumrekebisha juu ya farasi,
Na kumrekebisha, yaani kama ni tai amfunge, kama ni koti amvalishe vizuri, kiatu vizuri, amrekebishe, alafu
juu ya farasi
ampandishe kwa farasi hapo juu,
kuipitia njia kuu ya mjini na kupiga mbiu mbele yake,
Alafu njia kuu na kupiga mbiu mbele yake,
kusema, hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Apige mbiu akisema, hivi ndivyo atakavyofanyiziwa yule mtu yule ambaye apenda kumheshimu mfalme. Hizo njia kuu zote atangaze. Akajibiwa nini hapo na mfalme?
Basi mfalme akamwambia Hamani,
Akamwambia Hamani, hima,
hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie vivyo hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme,
twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, kamfanyizie vivyo hivyo Mordekai huyo Myahudi aketie mlangoni kwa mfalme,
lisipungue neno lolote
lisipungue neno lolote katika yote uliyosema, kamfanyizie.
katika yote uliyosema.
Jibu la pili la maombi.
Yes.
Jibu la kwanza, Malkia amepata kibali akaingia. Jibu la pili, Mordekai sasa anaenda kuondolewa gunia na avalishe mavazi ya kifalume. Maombi, maombi. Hai, kumurunga kamurungana, si ndio? Humuongeleshi hata ukipita unaungamana, amekusinya, lakini mfalme anasema kamuvalishe yeye, kamuvalishe yeye. Bwana Yesu asifiwe. Tena anaambiwa lisipungue hata neno moja yale uliyosema wewe. Ikabidi atoke. Endelea, tunafika.
Ndipo Hamani alipoyatwaa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake.
Havuru. Tena apige mbiu mbele yake.
Hivyo ndivyo atakavyofanyiziwa mtu yule ambaye mfalme apenda kumheshimu.
Apenda kumheshimu. Akampitisha, hakuna mwingine. Sasa umeenda kuripoti Dadu afungwe, na mwenye koti amesema kamchukue Dadu mtangaze vizuri, tena vile umesema visipungue. Kwa nini? Kuna watu wanaomba, nyuma yake kuna maombi, ama mbele yake kumetangulizwa maombi. Kwa hivyo chochote kimepangwa na adui, maombi yanabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo iko haja ya kujua kuomba. Twende jibu la tatu linakuja. Tunamalizia hapo, jibu la tatu litapatikana. Songa mbele.
Kisha Mordekai akarudi kwenye mlango wa mfalme.
Baada ya kutangaza, mlangoni kwa mfalme akaketi kama kawaida yake, hata hana mbio.
Bali Hamani akaenda mbio nyumbani kwake, mwenye msiba na kichwa chake kimefunikwa.
Ana nini? Mwenye msiba, na kichwa chake kimefunikwa. Msiba wa Wayahudi sasa unaanza kuondolewa kwa Wayahudi ukipelekwa kwa Hamani. Maana already umetolewa kwa Mordekai. Hamani anaenda nao nyumbani kwake. Ametoka akicheka, anarudi akilia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna watu wanaomba.
Yes.
Endelea ndugu, endelea.
Basi Hamani akawasimulia Zereshi mkewe na rafiki zake wote kila neno lililompata Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai ambaye ameanza kuanguka mbele yake.
Kimbelembele akamwambia, tulia hapo, soma vizuri hapo, nataka hao wasikie. Kimbelembele cha mkewe anamwambiaje? Ikiwa huyu Hamani, huyu Mordekai ambaye umeanza kuanguka mbele yake. Hebu soma vizuri huo mstari, rudia hapo.
Kisha watu wake wenye hekima na Zereshi mkewe wakamwambia, ikiwa huyu Mordekai
Ikiwa huyu Mordekai
ambaye ameanza kuanguka mbele yake,
tumia umeanza, si a,
umeanza kuanguka mbele yake,
umeanza kuanguka. Huyo huyo aliyesema tengeza mti mara moja, sasa amebadilisha maneno, ikiwa huyu umeanza. Mtu ni huyo mwanamke kimbelembele. Endelea.
umeanguka mbele yake, ni wa uzao wa Wayahudi,
Ni hawa Wayahudi,
wewe hutamweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake.
wewe hutamuweza, bali kuanguka utaanguka mbele yake. Hutamuweza. Na yeye ndo amemwagiza akachonga mti wa mikono 50. Sasa amegeuza ushauri wake, hutamuweza. Lakini kilichomfanya asiwezekane ni maombi. Maana wametanguliza maombi ya siku ngapi? 3. Sasa ndo hatua zikaanza. Kwa hivyo Mungu amesikia kilio cha watu wake wakiomba. Jameni, kilio chako lazima kisikike kwa Mungu. Penda kuomba. Malizia hapo, nataka tufike huo mti huo utamtundikia mwenyewe. Ni mwenyewe sasa hivi. Endelea.
Hata walipokuwa katika kusema naye, wasimamizi wa nyumba wa mfalme walifika wakahimiza kumleta Hamani.
Bado anaongea yale mabaya yamempata huku wasimamizi wa nyumba ya mfalme. Nani? Unaambiwa hakikisha usikose karamuni. Hakikisha usikose. Na huku bado ana ule msiba, maana already ameanguka mbele ya ule adui wake, na watu wa mfalme wamesema twende. Ataenda shingo upande, maana ile raha hakuna. Endelea pa.
Walifika wakahimiza kumleta Hamani katika
Wewe usilale hapo.
karamu ile Esther aliyoiandaa.
Umefika wapi? Endelea, nataka una mahali utafika, nikwambie hapo.
7:1.
7:1.
Basi mfalme na Hamani walikuja kula karamu pamoja na Malkia Esther.
Wanarudi kwa karamu pamoja na Hamani. Lakini mfalme ana raha, Hamani ana msiba. Hamani wako ana msiba leo. Hamani wako leo atakuwa na msiba.
Amina.
Lazima aomboleze.
Yes.
Sababu lazima aanguke mbele ya Malkia Esther na mbele ya Wayahudi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Ondoa huo wasiwasi, maana adui yako leo ana msiba.
Yes.
Endelea pale.
7:2.
7:2.
Mfalme akamwambia Esther tena siku ya pili pale pale penye karamu ya divai,
Anarudia maneno hayo hayo.
Malkia Esther, dua yako ni nini?
Dua yako ni nini?
Nawe utapewa, na haja yako ni nini?
Nawe utapewa. Na haja yako ni nini?
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa.
Hata nusu ya ufalme utafanyiziwa. Sasa sikiliza, Malkia analeta hoja kamili, maana maombi yamekamilika. Ndio nimekwambia usitangulie kuboboka. Wewe kwanza omba maombi ya flow vizuri, alafu peleka hoja.
Amen.
Anapeleka hoja.
Ndipo Malkia Esther alipojibu akasema, mfalme, ikawa nimepata Ikiwa nimepata kibali machoni pako,
Akasema, Ikiwa nimepata kibali machoni pako,
na mfalme akiona vema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu,
na mfalme akiona vyema, nipewe maisha yangu kuwa dua yangu, na watu wangu kuwa haja yangu, maana tumeuzwa, mimi na watu wangu, ili tuharibiwe na kuuawa na kuangamizwa,
maana tumeuzwa, mimi na watu wangu, ili tuharibiwe, na kuuawa, na kuangamia, kama tungaliuzwa, kwa kuwa watumwa na wajakazi, ningalinyamaza.
kama tungaliuzwa tukuwe watumwa na wajakazi, Ningalinyamaza.
Ila hata hivyo, msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme.
Ila hata hivyo, msiba wetu haulinganishwi na hasara ya mfalme. Hoja imefika. Mfalme anasemaje?
Ndipo mfalme Ahasuero aliponena,
Mfalme Ahasuero akanena,
akamwambia Malkia Esther,
akamwambia Malkia Esther, Ni nani huyu?
ni nani huyu? Tena yuko wapi?
Tena yuko wapi?
Ambaye moyoni mwake
Ambaye moyoni mwake Amethubutu kuyafanya, asijue ni yeye alimpa pete akatia muhuri.
alithubutu kuyafanya hivi?
Lakini Mungu amesiba hiyo mawazo, baadaye yatasikika, ili watu wa Mungu wafunguliwe. Muulize mwenzako, umepata hiyo habari au bado? Bwana Yesu asifiwe. Ehe, malizia.
7:6. Esther akasema, ni mtesi tena ni adui,
Ni mtesi tena ni adui, ndiye huyu Hamani.
ndiye huyu Hamani, Mtu ambaye
Kumbuka wameketi hivi pamoja na mfalme, na mfalme anusibu anaambiwa ndiye huyu. Afadhali wewe ukiomba unaomba ukikemea pepo ambaye hujui amesimama wapi, lakini Malkia Esther aliomba ombi akimuona shetani wake ndiye huyu, ndiye huyu. Ehe, malizia.
Ndiye huyu Hamani, mtu mbaya kabisa.
Mtu mbaya kabisa.
Mara Hamani akaingiwa na hofu mbele ya mfalme na malkia.
Hamani akasimama, Hofu imemjia, kisunzi kinakuja, kisunzi kinakuja. Bwana Yesu asifiwe. Hamani akasimama, maana kisunzi kinamujia mfalme. Alafu
Mfalme akaondoka katika ghadhabu yake kutoka kwenye karamu ya divai, akaingia bustani ya ngome.
mfalme akaondoka katika ghadhabu akatoka kwenye karamu, akaingia bustanini ya mfalme, akatembea tembea huko kidogo,
Hamani naye akasimama ili ajitakie maisha yake kwa Malkia Esther, kwa kuwa aliona ya kwamba amekusudiwa madhara na mfalme.
akitafakari, Simameni, kujeni hapa. Malkia, rudi hapa.
Amen.
Kuja hapa Malkia, kuja hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, maombi yasiwe mbali nawe. Haya, ketini hapa. Hapa ndipo karamuni. Tunamaliza karamu ya lala salama, ya lala salama. Sasa wanaendelea kula na kunywa, lakini Malkia alipowasilisha hoja yake, mfalme akasimama, akaenda utembee tembee kidogo huko, akaenda huko. Hamani naye akapiga magoti ili aombe, inamisha kichwa ili aombe dua yake, maana amekusudiwa mabaya. Hamani, Hamani. Mfalme anarudi sasa, soma.
Kisha mfalme akarudi kutoka katika bustani ya ngome hata mahali pa karamu ya divai.
Alivyorudi Alafu
Ikawa Hamani amejitupa chini penye
amejitupa chini penye kitanda
alipokuwapo Esther.
Mfalme akasemaje alipomuona?
Mfalme akasema, Namna gani?
Sikia mfalme anaongea.
Je, atamfanyia malkia jeuri hata machoni pangu, nyumbani mwangu?
Namna gani machoni pangu, Nyumbani mwangu. Amesahaulishwa kila alichomwambia afanye, kimeondoka kwa akili zake. Sasa anamuona kama adui. Ule upendo na ushirikiano umehama. Kwa nini? Maombi. Atamfanyia jeuri hata mbele ya macho yangu. Hebu malizia hapo.
Na neno lilipotoka kinywani mwa mfalme, wakamfunika uso Hamani.
Wakamfunika Hamani. Simama. Nipeni leso. Nyinyi nanyi mnachelewa.
Wakamfunika Hamani gubu. Haya, endelea.
Ndipo aliposema Habona,
Simama wewe askari mwenzangu,
msimamizi wa nyumba, mmojawapo wa wale waliohudhuria mbele ya mfalme, tazama basi mti wa mikono 50 urefu wake Hamani alimwekea tayari Mordekai, ambaye alinena vema kwa ajili ya mfalme. Upo umesimamishwa nyumbani kwa Hamani.
Upo umesimamishwa Yani wanasema kile ambacho Hamani alikuwa amekitayarisha kwa ajili ya Mordekai, sasa wanakisema kwa mfalme. Mfalme akasemaje? Maana Hamani amefunikwa.
Mfalme akasema, mtundikeni juu ya
Tundikeni huyo. Mshike huko. Hamani anapelekwa. Hamani anaenda. Mpeni kiti huko. Hamani ameenda. Alafu
basi wakamtundika Hamani juu ya mti
wakamtundika juu ya ule mti wake Aliyomwekea tayari Mordekai.
aliyomwekea tayari Mordekai. Ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Ghadhabu ya mfalme ikatulia.
Amen.
Unajua leo adui wako anaenda kutundikwa.
Amen.
Leo anaenda kutundikwa.
Amen.
Hata kama alitoa pesa ngapi anaenda kutundikwa.
Amen.
Na hata tundikwa kwa lazima, bali maombi yako.
Amen.
Yale maombi utakayoomba leo anaenda kutundikwa.
Amen.
Maana sikia kilio cha watu wake. Malizia hapo, unaona kuna mstari kama miwili tuingie kwa maombi.
8:1. Siku ile mfalme Ahasuero alimpa Malkia Esther nyumba yake, Hamani yule adui wa Wayahudi,
Nyumba ya ikapewa Malkia. Alafu
Mordekai naye akahudhuria mbele ya mfalme, kwa maana Esther alikuwa amedhihirisha
Mordekai sasa gunia hana
alivyomhusu.
Mordekai anaenda kwa karamu. Halo.
Amen.
Aliyeonewa anaenda karamuni. Aliyechukiwa anaenda karamuni. Aliyeambiwa hatapata mtoto anaenda karamuni.
Amen.
Aliyeambiwa hatafanya maendeleo anaenda kwa karamu. Aliyeambiwa atakufa maana huu mwaka ni wake anaenda kwa karamu.
Amen.
Kwa sababu ya maombi yaliyoombwa. Maombi ni silaha. Penda kuomba.
Basi mfalme akaivua pete yake
Pete yake aliyompokonya Hamani, Akampa Mordekai.
aliyompokonya Hamani, akampa Mordekai. Naye Esther akamweka Mordekai kuwa juu ya mlango wake, Hamani.
Juu ya mlango wake Hamani. Achia hapo. Wakitaka kusoma nyumbani.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi. Maombi. Usitake kujua niliomba juzi nikaomba jana, sijaona jibu. Hakuna dustbin ya maombi. Kila ombi litajibiwa.
Amen.
Kila ombi litajibiwa. Mordekai aliyekuwa akiketi pale mlangoni sasa anaingia kwa nyumba ya Hamani kuinoveti iwe mali yake. Bwana Yesu asifiwe. Kasena yule aliyekuwa akipeleka bodaboda sasa anapanda cheo, anaingia ofisini. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya maombi. Hivyo huwa nasikia vibaya nikiona mwokovu haombi, huwa nasikia vibaya. Ndio maana mara nyingi hutumia neno kuwa serious, maana huwa nimeona mtu hata amesimama hivi ni kama ameenda sokoni, hajui cha kununua ni nini. Sasa anapiga macho tu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi, maombi. Ule ubaya alioupanga adui unaenda kumugeuka mwenyewe. Achia hapo. Mungu awabariki.
Amen.
Simama na miguu yako. Simama na miguu yako, simama. Hapo hapo ulipo, simama hapo. Nataka niombee hawa Warabuni, maana leo nao wamesikia neno. Asante Mungu wa mbinguni, ninakuja mbele zako. Kabidhi wapendwa mikononi mwako. Enda ukawatawale Bwana, enda ukawapiganie mahali walipo wanasikiliza neno hili. Acha waone mkono wako na jina lako litukuzwe. Mapepo Kuandama yashindwe. Baba, wape nguvu ya kusimama na maombi, wawe tayari wakati wowote, na jina lako litukuzwe. Asante Bwana, kwa jina la Yesu tumeomba. Na leo hatukuweza kuwa live kwa sababu ambazo haziwezi kuepukika, bali Jumapili Mungu akipenda tutakuwa live, maana najua kule Warabuni wametegea sana, lakini hawajatuona. Mubarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaenda kuvunja hiyo madhabahu kwa njia ya maombi, si ya mchungaji ang'ang'ane tu choma, choma, choma peke yake na wewe unasikiliza. Leo tunavunja wewe. Bwana Yesu asifiwe. Najua mlitangaziwa na mumejiandaa. Kwa hivyo kama umejiandaa, kuwa tayari. Niko hapa kukuelekeza, na kama una jambo la kunieleza ili nikuombee private, tukutane Jumanne hapa hapa. Ukifika hapa saa 3, saa 4 sijafika keti, nitaingia. Na kama nitakuwa nimekosa kufika, kuna mtu atakupa habari akwambie enda kwa mama pale, maana mchungaji leo hako karibu. Amen. Lete leso yenu hapa, tandika leso hapa kwa madhabahu. Haja ya kuomba. Kuna haja ya kuomba. Iko haja ya kuomba. Leo ndo nimeona ibada ya kwanza, sitaacha kuwasifu na kuwashukuru. Leo nimeona ibada ya kwanza ya maombi, watu wameomba. Mpaka waimbaji wangu leo mara ya kwanza nimewaona wakitandika maombi. Sawa sawa. Mungu awabariki. Mkiendelea hivyo mtaimba hata kwa mataifa.
Amen.
Sasa
Amen.
muwe mkija mapema. Muombe.
Amen.
Maombi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haya, inua ile sadaka yako ya kuvunja madhabahu. Na kama huna, inua mkono wako. Mimi sisemi kwa lazima, ni kwa hiari, ili moyo wako ukupe kushinda, ni moyo wako ukupe kupenda kutoa. Maana kama haukupi kupenda kutoa, basi hata hiyo unayotoa rudisha mfukoni. Bwana Yesu asifiwe. Maana lazima upende, na kama umependa Mungu atakupigania. Inua, shikilia kwa mkono wako, inua juu. Leo tunavunja madhabahu tofauti. Nasikia watu wa Migomiri wamesikia wivu, wameniambia nikienda pia wanavunja ile ibada ninafanya hapa, nikienda nifanye huko. Ni nini? Ni nani huyu? Ni mtoto wa nani? Ni wako? Oh, nini naye hapo? Simama naye hapo, ama mletee kiti hapa. Mama njoo kae naye karibu. Oh, Mungu anakuponya. Mungu anakuponya. Sogeza tu kiti mbele. Sogeza kiti mbele. Beba na yeye pamoja. Hapo. Keti hapo kijana. Keti hapo. Simama hapo. Inua hiyo sadaka yako. Na wewe ambaye huna, inua mkono wako. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Lakini sikia, uwe kweli huna. Usifanye mzaha, maana tuko mbele za Mungu. Kuna watu walifanya mzaha na wakaenda na magonjwa mara mbili ya yale walikuwa nayo. Maana Mungu anakuona. Tunakiri mbele ya nani? Haya, inua. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Niko mbele zako.
Niko mbele zako.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Ninasimama hapa.
Ninasimama hapa.
Ili kuvunja.
Ili kuvunja.
Haya madhabahu.
Haya madhabahu.
Ambayo yamenifunga.
Yamenifunga.
Kama vile Esther.
Kama vile Esther.
Na Mordekai.
Mordekai.
Walivyosimama.
Walivyosimama.
Na kuomba.
Wakakuomba.
Na Bwana wangu.
Bwana wangu.
Ukawashindia.
Ukawashindia.
Siku ya leo.
Siku ya leo.
Ninaomba.
Ninaomba.
Ukanishindie.
Ukanishindie.
Kupitia sadaka hii.
Kupitia sadaka hii.
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Unipiganie.
Unipiganie.
Heri ung'ang'anie maombi.
Heri ung'ang'anie maombi.
Maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Oh, maombi. We hapo mlangoni kaa makini. Kitu chochote. Baba ung'ang'anie maombi.
Maombi,
Hivyo ung'ang'anie maombi. Wale wenye sadaka wawe mstari wa kwanza waweke.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Hivyo wale wenye sadaka waje. Maombi.
Maombi,
Hivyo ng'ang'ania maombi.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Oh, maombi. Ukiweka unasimama. Bwana ng'ang'ania maombi.
Maombi,
Hivyo ng'ang'ania maombi. Simama hapa hapo, usirudi nyuma.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Usirudi nyuma. Ukiweka unasimama hapa. Hivyo ng'ang'ania maombi.
Maombi,
Hivyo ng'ang'ania maombi.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Maombi. Ndugu, ng'ang'anie msalaba.
Msalaba,
Ng'ang'ania msalaba.
msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Msalaba. Kuja, kuja watu, kuja. Hivyo ng'ang'ania msalaba.
Msalaba,
Hivyo simama hapo hapo. Wewe.
msalaba, msalaba, bila kujali kitu chochote.
Ndugu, ng'ang'ania maombi. Songa mbele kila mmoja.
Maombi, ng'ang'ania maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Songea mbele kila mmoja. Kila mmoja.
Ng'ang'ania maombi,
Mtu abaki huko nyuma. Songeni mbele hapa.
bila kujali kitu chochote.
Baba, ng'ang'ania maombi.
Ng'ang'ania maombi,
Hivyo ng'ang'ania
ng'ang'ania maombi,
oh maombi.
maombi, maombi, bila kujali kitu chochote.
Naongea na watu wasonge mbele. Tokeni kwenye viti. Songeni mbele. Hizi nafasi sitaki kuziona wazi. Tuko mbele za Bwana. Songa mbele kila mmoja. Songa mbele uliyesimama huko. Jaza huku. Kazi ya Bwana imeanza. Wewe songa mbele.
Right on.
Ninasema watu wasonge mbele. Wacheni kunitazama.
Che.
Songa, Mzee Mwang'ombe, songeza watu. Hivyo ng'ang'ania maombi.
Maombi,
Hivyo ng'ang'ania maombi. Oh maombi.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Hivyo ng'ang'anie maombi.
Maombi,
Hivyo ng'ang'anie maombi. Oh maombi.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Inua mikono yako miwili juu sasa. Inua mikono miwili juu. Hivyo ng'ang'anie maombi.
Maombi,
Hivyo ng'ang'anie maombi. Oh maombi.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Maombi. Ndugu ng'ang'ania maombi.
Maombi,
Ndugu ng'ang'ania maombi.
maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Oh maombi. Waombezi kaeni hivyo ng'ang'anie msalaba.
Msalaba,
Oh, ng'ang'anie msalaba.
msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Msalaba. Sema ng'ang'ania msalaba.
Msalaba,
Hivyo ng'ang'ania msalaba.
msalaba, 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 bila kujali kitu chochote.
Msalaba. Inua mikono yako miwili juu kabisa. Nguvu za Mungu zimeteremka. Tayari operation Baba
Msalaba,
Hivyo ng'ang'anie msalaba, msalaba,
msalaba, msalaba, msalaba, bila kujali kitu chochote.
Hivyo ng'ang'anie wokovu,
Wokovu,
ng'ang'anie wokovu,
wokovu, wokovu, wokovu, bila kujali kitu chochote.
Ng'ang'anie wokovu, hivyo ng'ang'anie wokovu, wokovu,
Wokovu, wokovu, wokovu,
Ukaombe leo ni kuomba, ni kuomba, ni kuomba.
Chochote.
Hivyo ng'ang'anie maombi, hivyo ng'ang'anie maombi, maombi,
Maombi, maombi, maombi, maombi, bila kujali kitu chochote.
Hivyo ng'ang'ania maombi, hivyo ng'ang'ania maombi.
Maombi, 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 bila kujali kitu chochote.
Watu waombe, watu waombe. Sema ng'ang'ania maombi,
Maombi,
hivyo ng'ang'ania maombi, maombi,
maombi, maombi, maombi, bila kujali kitu chochote.
Sema ng'ang'ania msalaba, hivyo ng'ang'anie msalaba, msalaba,
Msalaba, msalaba, msalaba, msalaba, bila kujali kitu chochote.
Baba ng'ang'ania msalaba.
Msalaba,
Watu waombe, watu waombe, watu waombe.
Msalaba,
Msalaba, msalaba,
msalaba, msalaba, bila kujali kitu chochote. Ung'ang'anie maombi, ung'ang'anie maombi, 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 bila kujali kitu
Watu waombe, kila mmoja sasa aombe. Nendeni magotini mkaombe, kila mmoja aombe. Ni saa ya kuomba ili Hamani atundikwe, ili Hamani atundikwe, ili Hamani atundikwe. Watu waombe sasa, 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 watu omba, omba ukiwa hapo, omba ya huyo mtoto kwa jina la Yesu. Watu waombe sasa, watu waombe sasa. Esther aliomba, majimboni waliomba, kijijini wakaomba. Oh, Hamani akatundikwa. Yes. Yes. Hamani anatundikwa leo. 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 Takasa Baba, onekana Jehova. Hamani anatundikwa leo. Hamani wako leo, Hamani wako leo, Hamani wako leo, Hamani wako leo, Hamani wako anatundikwa leo, anatundikwa leo, anatundikwa leo, anatundikwa leo. Leo Hamani wako, leo Hamani wako anaenda kutundikwa, anaenda kutundikwa juu ya mti, juu ya mti. Leo anatundikwa, aliyekuwa pia mabaya leo anatundikwa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu anatundikwa leo, anatundikwa leo. Leo Hamani anatundikwa. Leo Hamani anatundikwa. Leo Hamani wako anatundikwa. Kanisa liombe Mungu, kanisa liombe Mungu kwa msiba lilionao, kwa kilio walicho nacho. Kanisa liombe Mungu kwa kilio walicho nacho. Leo watu waombe, leo watu waombe, leo watu waombe, Adui yako leo anatundikwa. Adui yako leo anatundikwa. Leo anatundikwa. Leo ni leo. Leo ni leo. Adui yako leo anatundikwa. Adui yako leo anatundikwa. Adui yako leo anaangamizwa. Leo anaangamizwa. Leo anaangamizwa. Leo anaangamizwa. Leo anaangamizwa huyo. Leo anakamatwa huyo. Hamani hana chake. Hamani mtu mbaya. Hamani mtu mbaya. Hamani mtu mbaya. Hana chake leo. Leo hawezi. Leo anahama. Mtoto hapa. Leo Hamani anaondoka. Leo Hamani anaondoka. Leo Hamani anaondoka. Leo Hamani anaondoka. Hamani anaondoka. Hamani na ujanja wake, na ujanja wake. Anaachilia biashara zenu, anaachilia kazi zenu, anaachilia watoto, anaachilia nyumba yako, anaachilia nyumba yako. Hamani ndiye huyo. Ni mtu mbaya, mtu mbaya huyo, mtu mbaya huyo. Leo anaangamizwa, leo anaangamizwa, leo anaangamizwa. Hamani mtu mbaya, Hamani mtu mbaya. Leo anaangamia, leo anaangamia. Lenga kabisa, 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 lenga kabisa. Kanyaga, kanyaga, kanyaga. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kasirika ukaombe. Kasirika ukaombe. Bomoa hiyo mizimu yao. Bomoa hiyo kuta zao. Haribu hizo njama zao. Haribu hizo njama zao. Haribu hizo njama. Haribu hizo njama zao. Haribu hizo njama zao. Haribu, haribu, haribu. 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 Vunja, vunja wewe. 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 Vunja wewe. Wayahudi waliomba. Leo Wayahudi wanaomba kwa sababu ya msiba huo ambao umeelekezwa kwao. Hawana haja nao. Wanalia, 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 wanaita, wanaita. Leo Wayahudi wanaomba, takasa mtoto huyo, takasa mtoto huyo, takasa mtoto huyo. Mshipa wa mapepo, vunja na kuharibu, vunja na kuharibu, vunja na kuharibu, vunja na kuharibu. Watu waombe leo. Hamani anatetemeka, Hamani anatetemeka leo, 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 anatetemeka leo, anatetemeka leo. Hamani wako, Hamani wako, Hamani wako, Hamani wako anatetemeka leo, leo anatetemeka. Tulia sasa, tulia kila mmoja.
Kila mmoja tulia. Tulia sasa kila mmoja. Tulia sasa kila mmoja. Nasema tulia. Kila mmoja tulia hivyo hivyo ukiwa umefunga macho. Inua mikono yako miwili juu. Weka tumaini lako kwa Bwana. Maana sasa nafanya connection. Nafanya connection na madhabahu ya mbinguni. Ninawa connect na madhabahu ya mbinguni. Kila aliyefungua moyo wake, kuna mlipuko utakuja. Nitaenda mara ya kwanza, mara ya pili na ya tatu. Nikifika ya tatu, kuna mlipuko utalipuka. Kuna mlipuko utalipuka. Wale waliokusimamia wewe, wale waliofunga maisha yako, wale waliofunga maombi yako, mara ya tatu watalipuka. Nakwambia watatimuka. Roho za Illuminati zitaondoka. Nasema moja. Mimi nikisema moja unasema vunja. Sawa? Nikisema moja unasema vunja. Sikia, moja. Hivyo. Hivyo. Serious. Hivyo. Mbili.
Vunja.
Saidieni hao watu hapo. Waombezi kaeni chonjo. Tukija ya tatu kuna lipuka. Kuna lipuka, kuna lipuka, kuna lipuka. Tatu.
Vunja.
Haya. Mshike huyo. Huyo anakimbia huyo. Huyo anakimbia huyo. Huyo anakimbia huyo. Kasenda shuka hapa msaidie huyo asivuke watu. Mkamate, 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 msuieni hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Hapo hapo. Tulia kila mmoja. Ine.
Vunja.
Hiyo. Hiyo hiyo. Wengine walete mchanga kule wafunike matapishi ya watu huko. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Tano.
Vunja.
Haya, twende, twende, twende wewe, twende. Madhabahu zinabomoka. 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 Naona mizimu ya kiganga ikiporomoka. Naona mizimu ya majini ikiporomoka. Naona mizimu ya Illuminati ikiporomoka. Sita.
Vunja.
Haya, tunakuja ya mwisho. Mwisho. Hiyo sasa utaharibu kabisa kabisa kabisa. Utaharibu kabisa kabisa. Utaharibu kabisa kabisa. Saba.
Vunja.
Vunja kabisa. Zinabomoka zote. Zinaporomoka. Zote zinaporomoka. Zote zinaporomoka. Zote zinaporomoka. Siku ya leo, siku ya leo, kupitia sadaka hii zinaporomoka. Madhabahu zote zinaporomoka. Ya kwenu imeporomoka, inaporomoka. Hiyo ya mauti inaporomoka. Nasema zinavunjika. Hiyo ya majeneza, hiyo ya mauti inayotaka mtu mwaka huu inabomoka, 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 inabomoka. Twende mtoto hapa. Haraka, halo. Saidieni hapo. Ataanguka huyo. Toeni mtoto. Toeni mtoto. Fungua mtoto. Kwa jina la Yesu. Madhabahu zinabomoka. Zinabomoka. Toeni harakisheni. Katika jina la Yesu. Madhabahu zinabomoka. Madhabahu zinabomoka. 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 Zinabomoka.
Zinavunjika, zinavunjika. Madhabahu zote zile za Illuminati, zile za Illuminati zinavunjika, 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 zinavunjika. Zile za devil worshiper zinavunjika. Hizi za kichawi zenye zinataka sadaka ndio hizi hapa. Huyu haumupati leo, zinavunjika, zinavunjika. Huyu humupati leo, humupati nakwambia, zinavunjika, zinavunjika. We vunja huko, we vunja huko, we vunja huko, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa. Kule kwa kina nani, huko huko, Kambe, Jibana, yote kote, Giriama yote, wewe vunja, wewe vunja leo, wewe vunja leo, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja kabisa, zinavunjika, zinavunjika. Zinavunjika, zinavunjika madhabahu zao. Hamuna uwezo. Inua mikono miwili juu. Bwana wa majeshi, wale walichukuliwa nyota zao zikafungwa, zinatumiwa na wachawi, zinatumiwa na wenye dhambi. Bwana wangu, Bwana wangu, vunja sasa, vunja sasa, vunja sasa, vunja sasa, vunja wewe, vunja kabisa, vunja kabisa, vunja ndoa zenu, vunja kwenye ndoa, vunja kwa biashara, vunja kwa kazi yako, vunja kwenye kazi, vunja, vunja, vunja katika jina la Yesu. Lazima, lazima ile madhabahu iliyofunga maombi yako, iliyofunga maombi yako, iliyofunga maombi yako, hata huwezi kuomba, iliyofunga mtoto wako anagonjeka tu, kidonda kinanuka. Bwana wa majeshi, vunja, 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 lenga wewe, lenga kabisa, vunja, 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 vunja katika
jina la Yesu Kristo.
Kuna mtu hapa, madhabahu iliyomfunga, ilitolewa dhabihu, wakaapa kwa viapo, wakasema huyu asifunguliwe maisha yake yote. Nami nimesimama hapa, ni mjumbe wa Bwana, nimekuja kutangaza, nimekuja kutangaza hiyo sadaka waliotoa. Yesu ni sadaka tosha. Yesu ni sadaka tosha. Yesu ni sadaka tosha. Hiyo maagano waliosema mwaka huu tutamumaliza, mwaka huu hiyo maagano navunja, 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 navunja katika jina. Wanasema ni mshipa, kumbe ni lipepo limetuma. Nyoshe kidole, najua. Wanasema ni mshipa, lakini ni yule mzee. Amemkamata. Inua mikono miwili juu, tumutoe. Ninamutoa. Moja. Nikisema moja sema toa. Moja. Mbili. Tatu. Nne. Tano. Sita. Saba. Pafi. Inua mikono miwili juu. Tuko mbele za Bwana. Tuko mbele za Bwana. Tuko mbele za Bwana.
Madhabahu zinapasuka. Huyo mzee ameenda, asafiri vyema, alindwe barabarani, kila mahali afike salama, akutukuze Mungu. Na mtoto huyu uzima wake narudisha. Inua mikono miwili juu kila mmoja. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Kwa nguvu na moyo wa kupenda, Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mchana wa leo.
Mchana wa leo.
Niko hapa.
Niko hapa.
Kwa sababu.
Kwa sababu.
Nimeuzwa.
Nimeuzwa.
Ili niangamizwe.
Ili niangamizwe.
Bwana wa majeshi.
Bwana wa majeshi.
Nisaidie.
Nisaidie.
Tulia. Tulia. Adui, adui, adui. Adui anakabiliwa leo. Adui anakabiliwa leo. Adui anakabiliwa leo. Adui anakabiliwa leo. Leo adui anakabiliwa. Aliyekuuza, aliyeuza maisha yenu, leo anakabiliwa. Leo anakabiliwa. Leo anakabiliwa. Leo anakabiliwa. Tunamtundika. Yesu mtundike. Yesu mtundike kwenye mti mrefu. Yesu mtundike, afunikwe huyo, atundikwe, afunikwe, afunikwe, atundikwe, afunikwe, atundikwe. Yule mwanamke mchawi, yule mzee mchawi, yale majini yake yote yafunikwe, yote yafunikwe. Roho za Illuminati zote zifunikwe, zote zifunikwe katika Baba, tunasema asante. Bwana, tunasema asante. Watu wako ndio hawa Baba. Umewafungua, umewaweka huru, umewapiga. Jina lako litukuzwe. Asante Bwana wangu. Kwa jina la Yesu tumeomba. Haya, wale tuko sawa turudi. Hawa wako spiritually waacheni hapa. Huyu amepona huyu. Toto, unasikiaje? Imenyamaza. Simama. Simama mwenyewe. Huyu amepona huyu. Mzee ndiye huyu amepona. Aliyeletwa akilia ndiye huyu. Muangalie vizuri. Muangalie vizuri. Ninakutangazia hichi kifo umekituma kwa huyu mtoto na kurudishia mwenyewe mara saba katika kwisha wewe. Kwisha wewe. Kwisha. Mtoto unamtakasa na mzingira kwa damu ya Yesu. Alindwe na damu ya Kristo Yesu. Hakuna mshipa, hakuna kitu kingine. Kwa jina la Yesu tumeomba. Nenda ukae pale.